Leo tarehe 22 ya mwezi wa pili ya mwaka 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanatajwa katika sheria katika zoezi hili, tumeteketeza jumla ya kilo 250.7 za dawa za kulevya zikijumuisha kilo 51.7 za dawa za kulevya aina ya heroin na kilo 199 zenye mchanganyiko wa dawa za heroin pamoja na cocaine. Na utekelezaji huo umefanyika hapa kwenye kiwanda chetu cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara. Ndugu wanahabari, uteketezaji huu ni kwa ajili ya kutekeleza amri ya mahakama iliyotolewa katika kesi namba 2 ya mwaka 2018 kwenye kikao cha Mahakama Kuu kilichoketi mwishoni mwa mwezi Oktoba na kumalizika tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2021 mkoani Lindi mbele ya Mheshimiwa Jaji Latifa Mansur. Kesi hiyo iliwahusisha washtakiwa wenye majina ya Sano Sidik na Tukule Ali ambao wote kwa pamoja wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kila mmoja. Ndugu wanahabari, amri nyingine ya utekelezaji ilitolewa na Mheshimiwa Jaji Halifa, ilikuwa ni tarehe 29 Novemba mwaka 2021 kwenye kesi namba 25 ya mwaka 2019 iliyohusisha washtakiwa wawili wenye majina ya Mohamed Nyamvi na Ahmad Said Mohamed. Katika kesi hiyo washtakiwa wawili walihukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 20 kila mmoja. Ndugu wanahabari, zoezi hili limefanyika kwa mujibu wa kanuni namba 14 ya kanuni za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya za mwaka 2016 za sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015. Kanuni hiyo inaelekeza kuteketeza dawa za kulevya baada ya shauri kumalizika mahakamani na kwa dawa za kulevya zenye tabia ya kubadilika au kuharibika, endapo zitakaa kwa muda mrefu, uteketezaji wake unaweza ukafanyika kabla au wakati shauri husika linaendelea kusikilizwa mahakamani.